Ya vitoto vya 2000 unavionaje sasa hivi?
Hmm? Umesema maana sijasikia vizuri swali ama maana huenda mawazo yako mbali. Umesema vitoto vya nini?
Yaani vitoto vya 2000 unavionaje?
Vitoto vya 2000.
Yes.
Unajua umeanza kuchanganyikiwa. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Hivi ulishawahi kuona wapi kunakuwa kuna pesa alafu inazaa? Basi unasema vitoto vya 2000 wewe. Haya, vitoto vya 2000 wapi na wapi pesa kuzaa?
Mimi sijamaanisha.
Ngoja, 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 ngoja. Yaani tusisumbuane. Wewe ni kitoto cha mfano Josephat, mfano kitoto cha editor. Sasa wewe umesema kitoto cha 2000 au vitoto vya 2000 kwa wingi na kwa udogo. Sasa inawezekanaje pesa izae?
Yaani mjeshi, mimi najua tu hujanielewa. Sasa narudia tena. Yaani kizazi cha mwaka huu, yaani cha mwaka 2000, maana yake kuna 1999, 2000. Sasa kudondoka 2000, je, hicho kizazi unakionaje mpaka sasa hivi 2025 unakionaje?
Yaani ninayo kukataza yale yale. Haya, kitoto cha 2000, kitoto cha 1900. Sasa zote hizo si hela? Eh?
Hamna.
Hizo zote ni hela. Hamna hela yenye watoto. Haipo. Yaani wewe ukubali tu ukatae, hamna hiyo pesa ambayo ina watoto, hamna. Eti kitoto cha 2000, mara kitoto cha 1500, mara kitoto cha 2024. Hamna pesa ambayo inazaa. Yaani hiyo haipingiki. Sijui umeanza kuchanganyikiwa, unajua. Hivi hamna mada zingine za kuhoji mpaka unanihoji vitoto vya 2000, sijui vitoto vya 2000. Wewe ushawahi kuona wapi pesa inazaa wewe? Hebu kuwa makini bana na kazi yako. Haya, twanga, uliza swali lingine kama alipo, kama alipo niondoke.
Sasa mjeshi, najua tu hujanielewa. Yaani ungenielewa tu kidogo ukanijibu swali langu. Mi nimekuambia kizazi cha sasa hivi unakionaje jamani?
Kuna waandishi wa habari wengine nimeshagundua wamechanganyikiwa. Mfano, wewe unajua umechanganyikiwa kivipi? Umetoka kwenye vitoto vya 2000 umehamia kwenye kizazi. Wewe kizazi unakijua?
Hamna.
Unakijua kizazi? Kizazi unakijua? Ushawahi kukisikia? Ushawahi kukiona? Sasa kama hujawahi kukiona, hujawahi kukisikia, hujawahi hata hujui hata kinakaa sehemu gani, acha kuzungumzia masuala ya vizazi.
Sasa
Wenzako unasikia huko wanatukanana, nitakutoa kizazi, nitafanyaje? Haya, wewe unazungumzia kizazi ili kifanyeje sasa? Au unataka kufanyaje sasa? Wewe sema unataka kufanyaje?
Mimi sijazungumzia kizazi cha wewe unachokijua wewe. Mimi nimezungumzia kizazi cha yani cha
Sasa si herufi ni zile zile, kizazi kwa kizazi.
hamna kizazi cha sasa hivi.
Ni nini?
Jamani, sijui nisemeje.
Kwa hiyo kuna kizazi cha zamani na kizazi cha sasa hivi. Wewe umejuaje kwamba kizazi cha zamani kipo na kizazi cha sasa hivi kipo? Umejuaje?
Sasa hapo unanichanganya.
Si tunazungumzia vizazi? Haya, wewe umejuaje? Wewe umejuaje kwamba kuna kizazi cha zamani na cha sasa hivi?
Kwa sababu mi naangalia sasa hivi dunia imeenda tofauti, yani imeenda ndivyo sivyo. Sasa ndio maana yes.
Kwa sababu ya kizazi. Acha ujinga wewe, hamna kizazi cha hivyo.
Ishi
Yaani wewe tena usije ukaona niko na tabasamu kwenye kamdomo kangu hivi na eti ukajua eti niko kwenye masiara. Nakwambia hivi, acha kunioji maswali ya kipumbavu. Usizungumzie maswala ya vizazi hapo. Unajua kizazi wewe? Do you know kizazi? Unajua kizazi? Sasa kama ukijui kizazi, haya, kuna swali lingine au niondoke?
Ondoka.
Huwezi kunioji maswali ya kipumbavu mtu kama mimi mwenye digrii zangu na diplomasia. Mtu ambaye nimesomea udaktari, nimesomea ualimu, nimesomea urubani, nimesomea ukarakana, nimesomea kila kitu. Huwezi kunianza kuniojioji maswala ya kipumbavu.
Umesema ukarakana.
Ukarakamba, pumbavu.
Kwa ndo unaondoka? Ukarakana. Shanichanganya tayari. Kumradhi. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa tuna taarifa za michezo na burudani kutoka hapa MJTV. Kwa heri.